Naam, wana Ukuu wa Mwafrika, katika habari ambazo tunawaletea zikiwepo za Afrika na ushujaa wa Afrika na kila kitu ambacho kinatuhusu Afrika. Na sasa bado ni nchini Burkina Faso ambako raia wamekataa uchaguzi, wamekataa masuala ya uchaguzi katika taifa lao. Hawa ni raia, na tukumbuke ni juzi juzi tu hapa ambapo mwamba Captain Ibrahim Traore alifutilia mbali tume ya uchaguzi na kuiweka kwenye wizara ya mambo ya ndani. Kwa hiyo iko hivyo. Lakini sasa raia na wao wamekuja wamekataa uchaguzi wowote kuweza kufanyika ndani ya taifa la Burkina Faso, kwa sababu wamesema ni nani ambaye alisema kuwa wanajeshi hawawezi kuongoza. Na ukumbuke mwanajeshi huyu ambaye ana cheo cha ukapteni ambaye ni Ibrahim Traore, ukumbuke kitu kimoja kuwa wakati viongozi wengine wanatumia bunduki kuiba rasilimali za Afrika na kujinufaisha wao, yeye anatumia bunduki kulinda rasilimali za Afrika ili ziwanufaishe wananchi. Ndio kile tunasemaga kuwa watendee wema wananchi wako, wao watakulinda. Ndio maana mnakumbuka hata wakati ambapo kuna yule general wa AFRICOM, General Michael Elliot Langley, ambaye alijaribu kuongea kwenye Senate ya Marekani kuwa tunahitaji kumkamata Ibrahim Traore kwa sababu anatumia dhahabu ya Burkina Faso kujinufaisha yeye. Mnakumbuka ni Burkina Faso nzima waliandamana, kulikuwa na maandamano, wakasema hiyo kauli bakini nayo huko huko, tuone mtu akitia mguu hapa. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Kwa watu kama wakina Gaddafi waliwezekanika kwa sababu tayari raia wakawa na wao wanaandamana mtaani kuwa Gaddafi aondoke. Kwa hiyo ikawa ni rahisi sana. Lakini sasa pale utaingiaje? Utaingiaje? Ni kama Kongo, kuna huyu alikuwa waziri wa sheria anaitwa Constantine Mutamba ambaye ameonekana kuwa ni mzalendo zaidi wa kuweza kuikomboa Kongo kutokana na makundi ya waasi mengi yanayoisumbua Kongo, mnakumbuka. Lakini juzi juzi hapa kagongwa shutuma kuwa amekuwa ameiba pesa, ametakatisha fedha, yani ameshtakiwa, niseme ameshtakiwa kwa kosa la ufisadi, yani kwa amechukua pesa nyingi kutoka serikalini. Lakini huwezi ukaamini hawajamkamata mpaka leo, kwa sababu wananchi wako nyumbani kwake wameandamana pale, wanasema aje polisi yoyote athubutu kumkamata aone tutakachomfanya. Kwa nini? Kwa sababu wamemuona huyu ndio mkombozi. By the way, vita vilivyokuwa au vita vinavyoendelea Kongo, tunaona angalau ni Constantine Mutamba ambaye yeye ndo alitoka akaenda mpaka upande wa Mali kwenda kuonana na Colonel Assimi Goita ili aweze kusaidia ukombozi wa Kongo, kwa sababu kule na wao walikuwa wanasumbuliwa na makundi haya au wanasumbuliwa na makundi ya waasi, makundi ya kigaidi na vitu kama hivyo. Sasa Kongo unaona kuna makundi zaidi ya 120 ndani ya Kongo yanapigania ndani ya Kongo. Sasa unaona, ndio maana unaona Wakongomani sasa pale maisha sio maisha pale. Kwa hiyo sasa aliyeonyesha nia hiyo alikuwa ni huyu Constantine Mutamba. Kwa hiyo ikabidi sasa raia waweze kuandamana kwa ajili ya kulinda ili polisi wasije wakamchukua. Kwa nini? Kwa sababu ukiwafurahisha wananchi watakulinda, ndio watakuwa kinga yako. Ndio mwisho wa siku sasa kuna viongozi ambao huwa wanapenda kuwafurahisha mabeberu nje ya nchi, alafu likitokea la kutokea unaona mabeberu na wao wanamuacha. Umeona, kwa sababu wao hawana faida na wewe, walikuwa wanakutumia. Ndio mfano wake ni kama wakina Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga, mnakumbuka ilivyokuwa na kifo chake, akafa kifo cha aibu sana, lakini wakati huo alikuwa anawapendezesha manyang'au na sio wananchi. Kwa hiyo iko tofauti pale na Burkina Faso. Sasa Burkina Faso pale ni kuwa raia hawa wamesema kuwa hatutaki kuona uchaguzi unafanyika kwa sababu wanasiasa walishaanza kulalamika kuwa wanahitaji mabadiliko ndani ya taifa la Burkina Faso, uondoke utawala wa kijeshi alafu uingie utawala, tuingie kwenye kupiga kura, yani demokrasia ipelekwe pale. Kwa hawa wanasiasa ndio ambao wamekuwa wakitoka ndani ya Burkina Faso wakielekea huko nje na kwenda kuwaambia kule hakuna demokrasia na kumpaka matope Ibrahim Traore kuwa huyu ni dikteta ambaye sasa ameingia kudictate, ameingia kwenye huo utawala. Ndio zile kauli sasa Za kina General Michael Langley ni inatokana na wanasiasa, kwa sababu wanasiasa ndio wanufaika wakubwa wa demokrasia, kwa sababu ni mifumo ambayo inampa au inawapa watu wachache access ya mali na rasilimali, huku mali nyingi zikichotwa, wao wakizisimamia zile mali zinachotwa kwenda nje na sio kuwanufaisha wananchi. Kwa ndio maana unakuta kwenye mataifa kama hayo umasikini ulikuwa sio wa kawaida, ni umasikini wa hali ya juu sana, lakini viongozi ndio wanaonufaika. Wamejenga majumba huko Ufaransa, wamenunua properties huko Dubai, wamenunua properties huko Ulaya na Marekani, lakini huku naenda kaangalie hali ya wananchi namna ilivyo. Ndio maana alipoingia Captain Ibrahim Traore, sasa wananchi wakaona maendeleo ambayo yamepatikana ndani ya muda mfupi ambao Captain Ibrahim Traore amekaa, alafu wanawasikia wanasiasa wakisema kuwa tunataka hapa pafanyike uchaguzi. Wananchi wamekataa, wamesema hakuna, hawataki kusikia cha uchaguzi unafanyika, hawataki kusikia cha rais sio atakuja kuchaguliwa, siku na kampeni zitafanyika, hawataki kusikia Ibrahim Traore ataondolewa hapo, sijui wao wanataka Ibrahim Traore aendelee kuwa ndiye rais wao wa milele. By the way, mataifa yanayofanya vizuri sana duniani ni kwa sababu yanakuwa na marais ambao ni wa muda mrefu. Nenda kaangalie Urusi. Putin yuko tangu mwaka 2000 pale. Ndio maana unaona taifa limeenda sana sana, na pale walipojaribu kutaka kuleta demokrasia ndani ya Urusi, Urusi ilianguka chini. Lakini rudi nyuma kabisa, nakumbuka Vladimir Lenin ndio ameweka misingi ya taifa hilo na akaunganisha umoja wa Kisoviet mwaka 1922. 1924 Vladimir Lenin akafa, akarithi, mrithi wake alikuwa ni Joseph Stalin. Joseph Stalin ameongoza Urusi kwa, yani ni kuanzia mwaka 1924 mpaka 1900 nadhani na 56 au 58 alipokufa. Kwa unaona ni muda mrefu ameongoza, hakuna sijui demokrasia sijui vitu gani, ndio hiyo Urusi ikasimama. Lakini alipokufa wakaja wakaingia wengine, ndio wakina Nikita wakina nani, wakaja wakafanya vizuri, ila sasa Urusi ikaja ikaanguka, ndio ikabidi mwaka 99 Vladimir Putin aingie kuja hapa 2000, akaingia akaongoza mpaka 2008 akaachia, akaja akaingia Dmitry Medvedev, lakini ni wale wale tu, akaongoza mpaka 2012, alafu Putin akarudi. Kwa Putin yuko mpaka 2032. Ndio maana unaona Urusi imesimama. Haya, twende China kwa Xi Jinping. Angalia China ilivyo sasa hivi. Okay, huku Afrika kuna baadhi ya mataifa ambayo yana marais wamekaa muda mrefu madarakani, lakini hamna kinachoendelea. Tukwa mention wachache, Paul Biya wa pale nini pale Cameroon, eh? Haya, kuna Theodoro Obiang Nguema Mbasogo wa Equatorial Guinea, amekaa naye muda mrefu hamna. Lakini kuna baadhi, mfano ukiangalia kama Rwanda, kuna Rais Paul Kagame amekaa muda mrefu madarakani, lakini unaona maendeleo yaliyoko pale Rwanda. Ukiachilia mambo mengine, tuache mambo mengine pembeni, lakini angalia maendeleo. Mimi naongelea huyu ni mfano wa rais aliyekaa madarakani muda mrefu, lakini unaona kuna maendeleo yanayofanyika pale Rwanda, maendeleo makubwa sana. Kwa hiyo iko hivyo sasa, na wao hawa wameona kuwa hapana, lazima tuwe na long standing president ambaye yuko muda mrefu hapa madarakani, alafu ili tuweze kwenda sawa. Hii yote inatokana na nini? Ni kwa sababu kuna kitu ambacho Ibrahim Traore amekianzisha ndani ya Burkina Faso kinaitwa Faso Mebo. Faso Mebo ni manake kuwa we will build our own country, tutaijenga nchi yetu wenyewe. Na kuanzia hapo sasa unaona akatengeneza sasa kwanza alileta mashine mbalimbali mfano za kujenga barabara, kusababisha sasa taifa ili liweze kupiga hatua, kumodernize taifa ili miji iweze kuwa ni ya kisasa zaidi. Ndio maana unaona akaweza kununua mashine kama haya maburudoza, akanunua haya makatapila, umeona, akanunua matrekta, akanunua hizi concrete mixer, akanunua magari haya ya kubeba nini kokoto, akanunua mawheelbarrow ya kubebea, akanunua yani vitu vingi vile, alafu wananchi wakaanza kujitolea. Yani mtu ni nesi lakini anatoka kule kwenye hospitali, yani kwenye ile wakati wake ule wa ile shift yake anatoka, yani akimaliza ile shift yake anatoka anaenda kukoroga zege ili waendelee kutengeneza na watoto na nini, kama unavyoweza ukaona hapa. Kwa hiyo hiyo sasa ndio iliyopelekea sasa, kwa sababu akawafanya wananchi waone kuwa hii ni ya kwetu. Kwa unakuta Sasa hawa madaktari pia na wao wanachangia pesa, ukakuta maaskari wanachangia pesa, lakini wanachanganyikana na raia mtaani kwa ajili ya kuijenga Burkina Faso, kwa sababu ya hicho kitu ambacho Ibrahim Traore amekianzisha kinaitwa Faso Mebo, kuwa tutajenga nchi yetu wenyewe, hatutajengewa na mtu yeyote, tofauti na viongozi wengine wanaosubiri watu wengine au mataifa mengine yaje kujenga nchi zao. Hii ni tofauti na Ibrahim Traore. Lakini cha ajabu ni kuwa wanasiasa wanaolalamika wanataka mabadiliko hawajachangia chochote kwenye ujenzi wa taifa hili la Burkina Faso, hawajachangia chochote. Ndo hii imewapa hasira wananchi, wakasema sasa kuanzia hapa hatutaki sijui mambo ya kusema sijui demokrasia, sijui vitu gani, si uchaguzi, hiyo hatutaki. Tunataka mwamba aendelee kuwa madarakani, kwa sababu kwenye kipindi cha miaka 4 ya Captain Ibrahim Traore, Burkina Faso imepiga hatua ambayo taifa hilo viongozi, kuna yule kiongozi mnamkumbuka yule aliyemuuaga Thomas Isidore Noel Sankara, amedumu madarakani zaidi ya miaka 25 kwenda 30. Blaise Compaore, nafikiri watu wanamfahamu. Amekaa pale madarakani miaka hiyo yote, lakini hakukuwa na maendeleo yoyote. Taifa likaendelea kuwa masikini zaidi, ugaidi ukaendelea kuitesa nchi na mambo kadha wa kadha kama hayo. Kwa hiyo sasa, kwa sababu wameona kazi ama utendaji kazi wa Captain Ibrahim Traore, au wamesema hapana, hatuhitaji mtu atuambie lolote kuhusiana na captain wetu, hatuhitaji tusikie lolote kuhusiana sijui na tunataka uchaguzi. Uchaguzi sisi hatutaki, sisi ndio raia ambao tumeamua, kwa sababu kiongozi anakuwepo pale kwa ajili ya kututumikia sisi raia. Sasa sisi raia tumesema uchaguzi hapana, tunamtaka Captain Ibrahim Traore, yeye ndo aendelee hapo kuweza kutuongoza. Kwa ndio maana sasa unaona wakaingia mtaani wakaanza kutengeneza zile pavement. Umeona? Yani wakaanza sasa kutengeneza pavement zile kwa ajili ya maeneo ili kuyaweka yakae ya kisasa, mahali ambako kuna vumbi na nini, kwa sababu na barabara pia ziweze kutengenezwa kwa kuta raia wanajitolea. Maana tunajuaga hiyo ni nature ya barabara zinapojengwa kunakuwa na vibarua ambao wako pale wanalipwa. Lakini kwa Burkina Faso yenyewe imekuwa tofauti, raia wanaenda kujitolea, wenye kukoroga zege, wenye kuleta kokoto, wenye kuleta mchanga, wenye yani wanawasikiliza wale mainjinia. Ndio maana unakuta askari na wao, askari jeshi, yani jeshi liko pamoja na raia katika kujenga nchi. Hakuna maana, kuna nchi zingine unakuta jeshi ndilo linalowadhibiti raia umeelewa kitu kama hicho. Lakini kwa Burkina Faso ni tofauti, jeshi na raia wako pamoja mtaani kushirikiana kuijenga nchi. Ndio maana ya hiyo mabo, hiyo Faso Mebo, ambayo sasa tutajenga nchi yetu wenyewe kwa namna hiyo. Kwa ndugu zanguni, haya ndio yanayoendelea kwenye hii Afrika yetu, hasa hasa pale Burkina Faso. Lakini wanasiasa ndio wanakuwaga wanufaika, kwa sababu hii ya kumpinga Captain Ibrahim Traore haijaanza tu na wale wanasiasa wa pale. Kuna wanasiasa wengine kwenye mataifa mengine ya Kiafrika. Nafikiri unakumbuka hata Kenya kuna baadhi ya wanasiasa wamekuwa wakimpinga sana Captain Ibrahim Traore kwa sababu wanajua ule mfumo. Hata Kenya pale akipatikana mtu ambaye ana roho ya Ibrahim Traore, maana yake ameitoa nchi kwenye nini? Ndio maana unaona wanapinga, kwa sababu hiyo inakuwa ni mifumo ambayo ni kundi la watu wako pale ndio wanaonufaika na rasilimali au keki ya taifa, lakini sio raia wote. Na hasa ukiangalia mfano kwa nchi kama ya Kenya, kwenye hii mifumo ya kibepari ndio balaa kabisa tena. Kwa hiyo pale Ibrahim Traore anajaribu kuleta hasa mifumo ya kijamaa ambayo mifumo hii basi raia wote watanufaika. Asante sana.